Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kuna mtandao mkutano kwa matendo kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Queen Darleen. Juma Lokole bana ameamua kuandika mazito na siri nyingine ambayo inahusu hii ndoa ya Queen Darleen, Sabla pamoja na mume wao Isiaka Mtolo. Ni baada ya Queen Darleen hiyo video yake kuwa inasambaa na Juma Lokole akaiposti akiwa anaongea kwamba jamani, wanaume bana wakishakuona umeanza kunenepa wakati kipindi kile amekuacha ukakongoloka ukaisha, ukishaanza tu kunenepa ukawa na afya nzuri, basi anaanza kujirudisha na kwambia oh, mara tulee mtoto wapi? Kama ni mtoto basi tutatafuta namna yoyote ya kuweza kumlea, lakini si kurudiana na wewe. Nimeshakuwa vizuri sasa hivi nimenenepa, alafu naanza kujileta tena, oh tulee mtoto. Hapana, kama ni mtoto tutatafuta namna yoyote ya kuweza kumlea mpaka akakua akajielewa na yeye siku moja akajua maisha yakoje. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hiyo video ya Queen Darleen. Tuangalie kwanza video halafu tuone pia alichokisema hapa Juma Lokole ni nini. Anawapa siri, anawapa kodi nyingine watu waweze kujua kinachoendelea kati ya Isiaka Mtolo, Sabla pamoja na Queen Darleen kwa sasa.
Mimi simtaki mtu kigeugeu. Umeniacha nimepururuka, nimeteseka mapenzi we. Saizi tena nimenenepa na nawili, mwili umekaa vizuri, ndio unarudi tena kiroba lundo mfuko. Turudiane. Aka sitaki mimi, kila mtu akae peke yake. Huyo mtoto tutajuaga tunamleaje.
Kama tuangalie video, Juma akaja kusema kwamba haya maneno kayasema ukweli mjue. Haya maneno anayosema Queen Darleen ni ya ukweli mjue. Nasikia dada mkubwa alipelekwa polisi huko Mbezi. Bwana karudi kutoka Dubai kakuta mjegeje wake haupo. Kesho nitawapa huu mbea wa ndani kabisa huko Mbezi kilichotokea, mambo ni mengi kweli kweli. Kwa manake kitu ambacho Queen Darleen anakiongea, ni kweli kabisa kwamba mwanaume yule ambaye ni mume wake na Queen Darleen Isiaka Mtolo, ambaye tayari alikuwa ameshaamua kuamsha majeshi na amerudi kwa mke mkubwa. Alikuwa amesafiri kwa zake Dubai, na lakini mke mkubwa aliporudi mwanaume kutoka Dubai akakuta mambo hayako sawa, mwanamke akawa amepelekwa polisi. Sasa mwanaume ikabidi amkumbuke na Queen Darleen sasa kwamba da, bora tu ningebaki na Queen Darleen mke mdogo, maana huyu anataka kuwa pasua kichwa. Kwa sababu kwamba amerudi amekuta mjegeje wake haupo. Kesho nitawapa mbea kamili kuhusiana na kitu ambacho kilitokea kule Mbezi polisi kuhusiana na yule mke mkubwa. Kwa hiyo wanakuambiaga siku zote unapoachana na mwanamke au mwanaume ukaenda kukutana na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine ambaye ana vituko zaidi, yani vya kukuumiza, ndivyo ongezeko kubwa la kumkumbuka ex wako huwa linakuja. Sasa kwamba da, bora ningejua nikabaki kwa yule mwanamke wangu wa zamani, au bora ningebaki kwa yule mwanaume wangu wa zamani. Ndivyo ambavyo inakuaga, ndivyo ambavyo huwa inakuwa. Kwa hiyo haya ndo mambo yalivyo. Kwa hiyo Juma Lokole anakuambia mwanamke alipelekwa polisi, ambaye ndo mke mkubwa, namzungumzia Sabla Mom the Brand, alipelekwa polisi kwa sababu alikuta mume wake vitu viko ndivyo sivyo. Kwa hiyo akamkumbuka na mke wake mdogo ambaye ni Queen Darleen, ikabidi amcheki. Alipomcheki tu Queen Darleen ndo ameamua kurusha kijembe kwa namna hiyo. Wanasema wanaume ukipendwa pendeka jamani, utapoteza mwenzi kwa kutaka tu kumuonyeshea kwamba wewe ni fundi wa kupenda na kutongoza. Kwa hiyo Queen Darleen alimpenda kweli mwanaume, akawa anajivunia pia. Hata kwenye media akawa haongei chochote hadi amuulize mume wake. Halafu leo hii unakuja kumwacha. Ukishamwacha tena yakikuta mazito unataka kurejea kwa mkeo. Hapo ndo mnaferigi sana wanaume. Wasema Queen wanamani akiroba rundo mfuko. Wasema Dubai au Nairobi, akajificha huko Bongo, anatafutwa sijui mambo ya unga sijui nini. Tunamjua tu Jamani, Kiroba Rundo jamani ndo cha hayo Juma Lokole. Wasema wewe dada njoo chukua maua yako mapema sana. Juma Lokole, Queen Darleen kaongea ukweli kabisa. Wanaume siku hizi bana wameshakuwa watu wa hovyo. Wanasema sasa tulale mpaka kesho ama wa Juma Lokole unatupostia siku sasa hivi tu tuweze kusikiliza. Wasema kwamba Bongo Movie wakimuona huyu wanampa asin. Wasema Juma, mimi naweka notification kabisa, ninavyopenda umbea, napenda nijue nini kiliendelea kati ya Sabla na Isiaka. Wasema nyie nao mnapenda kiki tu za kijinga, tumeshawachoka. WCB siku hizi inazidi kuishiwa mbinu kila kukicha, watu tumeshawachoka, tumeshawaona hamna lolote. Wasema kwamba Kiroba Rundo jamani ndio cha haja hicho. Sometimes it's better to be alone cause nobody can hurt you. Kwamba ni vizuri pia kuwa peke yako tu katika maisha haya siku hizi, kwa sababu hakuna yeyote ambaye atakuja kukuumiza au atakuja kuongelea mabaya. Mapenzi yameshakuwa ni mambo ya ajabu kweli kweli. Wasema hangaika wewe, lakini hakikisha maisha yako hayapiti mkononi mwa Juma Lokole. Fanya kila kitu, lakini Juma Lokole asijue taarifa zako. Wasema kwamba actress, ndipo nilipoamua kumpa Yesu maisha yangu yote till I die. I love you. Nampenda sana. Okay. Kila siku wewe ndo una matatizo ya mahusiano, basi anzisha chama cha wabobezi wa mapenzi na migogoro ya ndoa, utapata wafuasi wengi sana Queen Darleen. Tunakwambia kama utani. Wasema DJ, niwekee nyimbo ya Msingo Again ya kwake Harmonize, niweze kuenjoy, maana mambo wanaopitia hawa ndugu zetu ni mazito kweli kweli. Poleni kwenu, hamtaweza. Wasema kwamba jamani, mimi mwenyewe hii hali inanipitia siku hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo ni fire. Wasema jamani, Queen Darleen ameshaachwa, aachike basi, avumilie tu. Mambo haya anoyafanya atakuja kujuta baadaye. Atulie tu na arizike kwamba yeye aishagaachwa, yeye ndo anatafutwa na mwanaume sasa hivi. Wasa kwamba sawa Juma, mimi nakuamini sana, nakuamini kweli kweli, nakuamini na kusubiria utuletee umbea huo, maana sisi bila wewe ni wanani hapa Instagram. Tunaomba tupatie umbea, tunaotaka umbea wako Juma kama Juma. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea kengele, unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa na updates zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy